Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, kwa majina naitwa Sadam Ayubu Khalfan, ni mwanafunzi katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni naibu amiri kwa upande wa dini ya Kiislamu katika chuo hiko cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na nimeongozana na ndugu yangu hapa Al-Akhi.
Kwa jina naitwa Salehe Ngagama, mimi ni katibu mkuu mtendaji katika jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, MSAM kwa ufupi wake. Jumuiya hii inajumuisha wanafunzi wote wanaosoma katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ngazi tofauti tofauti, kuanzia ngazi ya diploma, certificate mpaka degree. Mwaka huu, mwaka 2022, jumuiya imejipanga kufanya mahafali ya jumla ya wanafunzi wote wanaomaliza ngazi tofauti tofauti kuanzia ngazi ya shahada, stashahada na astashahada. Kwa mantiki hiyo, siku ya tarehe 11 mwezi wa 6, jumuiya imeandaa mahafali kwa ajili ya kuwaaga wanafunzi wote ambao wanamaliza katika ngazi zote hizo. Kwa hiyo kwa ujumla wake, taasisi ama jumuiya ya wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inapenda kuwaalika watu mbalimbali kuweza kuhudhuria kwa pamoja ili tuweze kulifanya jambo hili liwe lenye kufana zaidi. Hivyo tungependa kuwakaribisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti kuweza kusogea pamoja, kujumuika pamoja na Waislamu wenzao, wanafunzi wao na wadogo zao ambao wanamaliza na kuhitimu katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hivyo tunategemea kuwa na wageni mbalimbali. Tunategemea kuwa na Sheikh Osman Michael, lakini pia tunategemea kuwa na Baba Kilwasha ambaye almaarufu Baba Kilwasha, lakini jina lake kamili huwa anaitwa kama Sheikh Abdurrahman Mhina. Lakini pia tutakuwa na mlezi wetu wa jumuiya ya wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Sheikh Juma ambaye ni imamu wa msikiti Feni, maarufu msikiti wa Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa na Sheikh Sharifa Hassan ambaye ni sheikh wa Kigamboni pale pia. Lakini pia tunategemea kuwa na wageni kama Antonio Nugaz, lakini pia tunategemea kuwa na Jafari Mponda, tunategemea kuwa na Mahmud bin Zuberi ambaye ni mtu maarufu ambaye anapatikana pale Azam TV. Lakini pia tunategemea kuwa na watu mbalimbali mashuhuri, tukiwa tumemwalika pia mkuu wa wilaya ya Kigamboni dada yetu Fatma Almas Nyangasa na watu mbalimbali mashuhuri. Sheikh pia atagusia uwepo wa wataalamu mbalimbali wa kusoma Qur'an, makali tofauti tofauti tutakuwa nao.
Sambamba na hayo yaliyoweza kuelezewa, tutakuwa na wasomaji wakubwa wa Qur'an, hawa tunaita maqari wa Qur'an. Tutakuwa na Sheikh Qari Raja Ayub, lakini pia tutakuwa na Sheikh Ahmad Salim, lakini pia tutakuwa na Sheikh Twalha Kingalu, lakini pia tutakuwa na Sheikh Qari Sadam Ayub. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote kuweza kuhudhuria, kwani kufika kwenu ndio ukamilifu wa mahafali yetu, wa shughuli yetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.